Leo wanahangaika, watoto wanasumbuka, dawa ni kuwaleta madhabahuni kwa Bwana. Sema amen. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Baraka Kefasi Mpanda.
Baraka
Kefasi Mpanda.
Kefasi Mpanda.
Mpanda.
Mpanda hivyo hivyo.
Naam.
Okay, kabila gani?
Mimi kabila yangu ni Mnyiramba.
Mnyiramba.
Naam.
Ulianza kutumia madawa ya kulevya lini?
Nilianza kuvuta bangi nikiwa darasa la kwanza mwaka 85. Tumbaku hii aina ya bangi. Nimeanza kuvuta ni mchungaji wa kanisa la Moravian.
Mjini hapa hapa.
Au wakati huo tukiwa Urambo Tabora.
Baba ni mchungaji, mtoto anakula msuba darasa la kwanza.
Naam, nilikuwa msumbufu sana.
Kwa msumbufu sana.
Ndiyo.
Mama, kanywe maji haya ya upako. Baraka zako zimeenda na wewe. Kwa hiyo umevuta bangi miaka mingapi?
Nimevuta bangi mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 20 10 mwezi.
27. Kilitokea nini baada ya kufanya maamuzi kuacha? Na juzi baada ya kuingia ofisini ulikuwa unapata shida gani
Kichwa kilikuwa kinauma sana. Kichwa kilikuwa kinauma, alafu nilikuwa nikilala, nilikuwa nikiingia sipati usingizi. Nilikuwa mpaka nakaa mpaka saa 7, saa 8, saa 9 hivi ndio usingizi unakuja kunipitia.
baada ya kuacha bangi?
Na
Mama anajua ile kwamba ulikuwa ulali.
mama anafahamu, toka wakati namuona nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe, anafahamu.
Haya, ngoja tumsalimie mama kidogo. Kabila gani mama?
Mimi Mbena.
Mbena. Wewe uli?
Wewe.
Aha. Au Wabena nasalimia hii. Wewe ulivyo hivyo.
Mimi Mbena.
Kamwene.
Kamwene.
Munoke.
Okay.
Makazi.
Yani.
Ale. Mama, una saizi unaona raha baba amekombolewa.
Ndio nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Okay.
Kwanza nilikuwa siamini mpaka saa hizi kwamba havuti. Siamini kwamba havuti, namwangalia anapoongelea, namwangalia usoni.
Anapoongea unamwangalia mpaka usoni.
Na sasa maana alikuwa ameenda kwenye harusi Mwanza kwa mdogo wake, anarudi akasema mimi nimeacha kuvuta bangi, kachukua zenyewe zilikuwepo ndani kachoma moto. Sasa mimi nikawa namwangalia naona siamini vizuri. Namwangalia naona sasa mimi nimeacha kabisa, sitarudia tena. Kwanza twende kwa Nabii Mpanji. Nikamwambia mimi simuelewi, mimi sielewi, siwezi kwenda huko. Hadi tuligombana, akasema mimi nataka niende kanisani. Nikamwambia nenda mwenyewe. Ulitokea ugomvi mkubwa tu, nikamwambia mimi siwezi kwenda kanisani, kwenye unaenda wewe, mimi roho yangu haijanituma huko.
Kwa Mpanji.
Ndio.
Ukasema sikuelewi.
Nikamwambia siwezi kwenda. Maana nilikuwa naona kama vile mauzauza, kama vile sio yeye vile.
Mungu anambadilisha mtu mpaka mke anashangaa. Yeye alianza kuja hapa peke yake au mlikuja wote?
Peke yake leo yeye ni mara ametuvuta, maana nimekutana kweli hadi ugomvi ndani. Mimi ndio sasa sitaki sasa kuja huko.
Ha. Yaani wewe bwana kabadilika, anakwambia twende kwa Nabii Mpanji, wewe unasema mimi simuelewi.
Nimesema mimi siendi huko. Yaani nimekuja tu, yani hata sielewi elewi. Namwangalia tu naona kama vile sijui ananipeleka wapi. Maana siamini kwamba eti anasali, siamini. Hasa tuombe, mimi simuelewi vizuri.
Anasema tuombe, mimi simuelewi vizuri.
Mimi hapa yani sielewi, maana sielewi yani hata imekweje kweje, ameokoka vipi sielewi.
Wewe mama hapa kuja mara ya ngapi?
Mimi mara ya kwanza leo.
Ha. Leo ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Oh.
Maka kila akisema twende huku, yaani mimi roho yangu nakuwa wakati mimi ndo mara kwanza nilikuwa nasali sana, lakini sasa hivi nashangaa, sitamani kwenda kanisani wala kuomba, hata nachoongea yaani sielewi. Leo nyingine anasema nenda, leo nyingine anasema usiende. Nakuwa natamani kama vile nikasali, lakini sitamani kama vile mara ya kwanza nilivyokuwa. Hadi mwenyewe anakuwa ananishangaa, anasema mbona sikuelewi wewe saa hizi?
Sasa mume sasa ndiye anayembembeleza mke waende kanisani.
Anasema mbona ueleweki?
Haya.
Alafu naletewa taarifa mtoto huyo anazimia shuleni, ana mwezi siku ya 4.
Yupi?
Huyo hapa uko la tatu.
Anazimia shuleni.
Wameniita kama mara mbili hivi niende nikambebe. Sasa hizi wamemwambia apumzike shuleni asiende.
Tatizo la kuzimia limeanza lini?
Shuleni waniambia mara ya 4. Ni mimi wamekuja kuniita shuleni, nafika amezimia, anakaa kama masaa 6 hajazinduka.
Anaitwa nani?
Naitwa Velian.
Veliani.
Ndio.
Na leo ndio mara yake ya kwanza kumleta.
Ndio.
Na yeye ndio mara yake ya kwanza.
Ndio.
Hawezi kuzimia tena kuanzia leo. Sawa eh? Veliani, chukua maji haya. Maji haya ni ya upako mwanangu, sawa eh?